Familia ya Stephen Munyakho inasubiri kwa hamu na ghamu kutangamana tena na kijana wao baada ya miaka 13 ya kutenganishwa. Munyakho alikuwa amehukumiwa kunyongwa kwa mauaji nchini Saudi Arabia. Catherine Imraget anaripoti zaidi.
Tatu Dorothy Kweyu, mama wa Stephen Munyakho almaarufu Stevo, ameishi kwa machungu mno. Anakumbuka mazungumzo yao ya kila mara na Stevo akimwelezea anayoyapitia gerezani Saudi Arabia.
He could call at 4 a.m., and say, "Leo tumeamka kwa giza." At first I thought there was a blackout, and I was thinking, oh, Saudi should be developed. It shouldn't be having blackouts. Then he explained that leo tumeamka kwa giza meant one of us has been executed. And that was difficult, knowing that one day the giza might be on him and I may never see my child again.
Anasema tangu apate taarifa kuhusu kuachiliwa kwake hajapata fursa ya kuzungumza naye, japo anaamini huenda balozi wa Kenya anayehudumu Saudi Arabia amempa taarifa tayari.
And the ambassador actually is the only person in Saudi who can talk to him, because since they moved back to Durban, all local calls were cut off.
Akizungumza kwenye kikao na wanahabari, mwenyekiti wa kamati iliyoendesha mipango ya kuchangisha pesa amethibitisha mpango wa kurejeshwa Stevo nyumbani.
Arrangements are underway for the release of Steve.
Stephen Munyakho alikuwa ameondoka nchini kwa sababu ya kikazi nchini Saudi Arabia. Hata hivyo, mwaka 2011 Stevo alihusika katika vita na mfanyikazi mwenzake wa Yemen Abdul Halim Saleh ofisini kwake Aprili 9 mwaka 2011. Saleh ambaye alichomwa kisu baadaye alifariki dunia kutokana na majeraha. Munyakho alihukumiwa kifo cha upanga. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Naam, katika siasa sasa mtazamaji, ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amemshutumu mkuu wa majeshi.